Inakuwaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na KAJALA Masanja. Naona bwana watu wameweza kumvaa kweli kweli Juma Lokole baada ya kuonekana bwana kamuita KAJALA Masanja binti. Watu wanaonekana hawapendi sana hilo jina la binti litumike kwa KAJALA Masanja kwa sababu umri wake ni mkubwa. Mpaka naona hapa bwana wakatokea watu wengine ambao wanadai kwamba wamesoma na KAJALA Masanja, sijui Makongo High School, sijui nini nini. Tumemaliza naye 1997 na yeye aliacha shule akiwa form 3, sijui nini, unajua zile. Ameweza kutoka historia fulani hivi na mimi nitakusomea hapa. Baada tu ya Mwijaku kuwa amemposti KAJALA, alafu nakuja na kusema kwamba asante KAJALA wangu, tajiri kama tajiri, kudadeki, akili kubwa, tulia hapo hapo, sasa ndo penyewe hapo, hakuna drama wala kelele. Anasema nyie ni raha sana mie, akili kubwa sana KAJALA Masanja, na suni mtamuelewa huyu binti ni mtu wa aina gani mjini. So hii sentence ndo kidogo imeleta mushkeli kwenye mitandao ya kijamii kwamba suni mtamuelewa huyu binti ni mtu wa aina gani mjini. Anasema KAJALA Masanja shikamoo. Sasa baada ya kusema hivyo bwana, kuna watu hapa naona bwana wamejitokeza na kuanza kumkosoa Juma Lokole kwamba KAJALA Masanja bwana sio binti kama ambavyo unatuambia. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema sema huyu mama sio kwamba sema huyu mama na sio huyu binti. Anasema kwamba mtu ana miaka 40 na mtoto wake ana miaka 23, tafadhali tuombe radhi sisi mabinti. Unaona bwana, huyu akaja akamwambia kwamba umekosea bwana, uongo huo. Paula ana miaka 20 na sio miaka 23. Huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mjinga wewe, unadanganyika na mitandao. Anasema kwamba huyu KAJALA kaacha shule Makongo, nilikuwa naye darasa moja, kaacha shule akiwa form 3. Anasema na mtoto akamzaa, sisi tumemaliza form 4. Anasema kwamba na mie nina miaka 41, yeye atakuwa na miaka mingapi? Anasema usiongee usioyajua. Anasema wewe umewajulia hawa watu mitandaoni, lakini wenzio sisi tumeyajenga kwamba tulianza kuyajenga mwaka 1997 Makongo High School. Unaniambia nini wewe? Huyu hapo unaweza ukamuona yeye bwana anasema amesoma na KAJALA Masanja, so hapaswi kuitwa binti kwa sababu umri wake anaufahamu fika. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani Juma, unaumia sana KAJALA kurudiana na Harmonize. Si naona wewe ni mwanaume au kwamba sina kuona wewe ni mwanaume au unamtaka Harmonize nini? Maana wivu kila siku unazidi kukupanda. Sasa kwamba I love you Mama Paula, nakupenda sana, wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba hivi kuitwa binti mwisho ni miaka mingapi jamani? Watu wanaulizana kwamba hivi kuitwa binti mwisho ni miaka mingapi? Paula aliweza kusema kipindi cha nyuma kwamba bwana, sasa hivi mabinti mapiskali warembo kuitwa queen, slay queen, sijui nini, unajua zile. Mwisho ni umri wa miaka kuanzia waliozaliwa mwaka 2000. 2000. Kama umezaliwa mwaka 1900 na kitu, manake wewe sio piskali mjini. Ukizaliwa mwaka 1990 na kitu, basi wewe jua ni mama shangazi. Alisema hivyo kwamba wewe jua ni shangazi. So watu wanashangaa kuona kitu ambacho aliweza kukisema mtoto wa KAJALA Masanja leo kimeweza kupindishwa na Juma Lokole. KAJALA tena amekuwa ni binti wakati ni 1980 na kitu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unahangaika sana, kwa sababu kwamba huyu binti gani huyo? Kwa sababu kwamba nyinyi kwa kufuatilia maisha ya watu, anasema kwamba nawapa hela, nawapa heko. Mwingine kwamba kama KAJALA ni binti basi na mimi ni kichanga kabisa au sijazaliwa bado. Jamani, anajiita DJ Haji. Anasema kwamba kama KAJALA ni binti basi mimi ni kichanga kabisa au sijazaliwa bado. Hiyo ni kali kweli kweli. Hiyo ni kali kweli kweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole tuombe radhi mabinti, KAJALA sio binti, KAJALA sio binti. Okay. Hiyo mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole acha ujinga, elezea kila kitu lakini huyu mama usimuite binti. Kwa sababu kwamba mwambie aende kwa Konde, yule jamaa atakuja kufanya jambo baya sana, tunaomba tafadhali. Bwana KAJALA Masanja arudi kwa Makonde kabla ya Makonde hajafanya jambo baya. Tunamuomba tafadhali. Mwingine sasa kwamba wewe ni mnafiki tu, huna lolote. Kwa sababu kwamba tunafanya vizuri sana, kwamba tunajua vizuri sana mnatumia tu, mnamtumia tu. Pia yeye anafaa ajue hilo kwamba anatumiwa tu na Wasafi, hawana hata issue naye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema huyu sio binti jamani, huo ni uongo. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole huyu sio binti, unatukosea sana sisi mabinti, rekebisha kauli yako please. Kwa sababu kwamba watu wakome. Anasema wamerudiana kwamba watu wako wanasema wamerudiana kwa sababu ya hicho kitu alichovaa mkononi. Anasema mimi nawaambia muangalie hata picha zake za zamani, hicho kitu anacho. Okay, huyu mtu ameongezea kuongelea ile cheni ambayo alikuwa amevaa mkononi ambayo Harmonize bwana inasemekana aliweza kumnunulia, ndo ishara tosha kwamba amesharudiana na Harmonize. Lakini familia na watu wa karibu wa KAJALA Masanja waliweza kusema kwamba hapana, KAJALA hajarudiana na Harmonize, bali hicho kitu ambacho amekivaa mkononi ni kwamba tulienda kukinunua tayari, wakataja kabisa na sehemu ambapo alinunulia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa ubinti gani aliyokuwa nayo huyu ajuza. Jamani, kwa sababu kwamba tutamuelewa kwa kuumiza sehemu zake za siri. Kwa sababu kwamba tunamuita binti huyu, je Paula? Mwingine sasa kwamba mwanamke awe na mtoto au mzee anabaki kuwa binti fulani, anasema Kiswahili sanifu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba eti karudi kwa Mama Konde. Kwa sababu kwamba tajiri nini wakati babake anadaiwa milioni 10 ya kiwanja, si amlipie? Kwa sababu kwamba binti tena, mbona mnatuchanganya Juma Lokole, huyu ni mama au binti? Hebu acheni mambo yenu bwana. Mashabiki bwana anashindwa kuelewa kwamba huyu ni mama au binti. Hebu acheni mambo yenu bwana. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.